Tanzania ni yetu, amani kwanza. Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Injinia Hamadi Masauni, ukimwakilisha Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, mlezi wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania, Mheshimiwa Makamu Mwenyekiti wa jumuiya yetu ya Maridhiano Tanzania Mchungaji Elias Silayo, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa wa Dodoma kaka yetu Anthony Mtaka, mama yetu mpendwa Anna Makinda, mjumbe wa kamati ya maadili ya jumuiya yetu ya Maridhiano, mtendaji mkuu wa mahakama Ole Gabriel Profesa ambaye leo umetufurahisha sana, Mheshimiwa Katibu Mkuu wa jumuiya yetu ya Maridhiano Askofu Dr. Israel Maasa, mwenyekiti wa CPCT Askofu Peter Konki, kiongozi wa mabalozi nchini Tanzania ambaye pia ni balozi wa Komoro Dr. Ahmed Badawi, kaka yetu naibu waziri na mbunge wetu Dodoma Mheshimiwa Mavunde, waheshimiwa wajumbe wa kamati ya ulinzi na usalama mliopo hapa, waheshimiwa wadhamini wa jumuiya yetu mliopo hapa, kamati ya maadili, wajumbe wa kamati kuu kwa kuzingatia wakati, lakini na wana maridhiano wote mliopo hapa. Tanzania ni yetu, amani kwanza. Kwanza kabisa Mheshimiwa mgeni rasmi, nianze na mkuu wa mkoa wa Dodoma kwa sababu amekuja na jambo la faraja, na mimi nikiwa kama mwenyekiti wa Jumuiya ya Maridhiano Tanzania nimthibitishie kwamba lile ombi lake la Maridhiano Day mwakani kufanyika Dodoma tumelikubali. Na tulikuwa tukiangalia kwa pamoja hapa tarehe 3 mwezi wa 3 next year 23 itakuwa ni siku ya Ijumaa, ni Friday, itakuwa ndiyo siku ambayo ya Maridhiano Day mwakani. Sisi tulikuwa na fikra na katibu mkuu kwamba mwakani tungekwenda Mbeya, lakini sasa huyu jamaa Fande amesema una pa kukimbilia, na yeye amejipiga kwamba atalibeba jambo hili kwa kiasi kikubwa. Asante sana mkuu. Lakini kwa namna ya kipekee Mheshimiwa mkuu wa mkoa amekubali kwamba atatutafutia kiwanja Jumuiya ya Maridhiano hapa Dodoma. Mheshimiwa Katibu Mkuu, naomba uanze na hilo. Mzee Mtaka huyu basi atupatie hicho kiwanja katika mkoa wa Dodoma ili kuendelea na namna ya kuiongezea nguvu jumuiya yetu katika utendaji wake wa kila siku. Mheshimiwa mgeni rasmi, jumuiya yetu ni jumuiya ambayo mpaka sasa ina mikoa isiyopungua 28. Na kama tulivyosikia katika hotuba ya katibu mkuu, namna tulivyoweza kushirikiana na serikali hasa Wizara ya Afya kuhakikisha kwamba mfuko wa damu salama unapata damu za kutosha, na zoezi hilo bado wana maridhiano wataendelea nalo nchi nzima. Jumuiya hii ni jumuiya ambayo katika jumla ya malengo yake makuu Ni amani na utulivu wa nchi yetu, lakini pia kuleta muafaka katika mambo yote ambayo yanayoleta kutofautiana, kutoelewana. Jumuiya ya Maridhiano inafanya kazi ya kuhakikisha kwamba maelewano hayo yanapatikana, lakini pia kuisaidia serikali juu ya kama si kuondosha kabisa umaskini na ujinga na maradhi, lakini pia kushirikiana na serikali katika kutatua migogoro mbalimbali, migogoro ya wakulima, migogoro ya wafugaji. Jumuiya yetu iko tayari kabisa kusaidiana na serikali kuondosha migogoro hiyo ambayo tulionayo sasa. Kwa namna ya kipekee nichukue fursa hii pia kumpongeza sana Waziri Mkuu mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, baba yetu Mizengo Kayanza Peter Pinda, kama mlezi wa jumuiya hii. Ameendelea kutuelekeza, ameendelea kutupigania kuhakikisha kwamba jumuiya hii inasimama ipasavyo na inafanya kazi zake vizuri. Ndugu zanguni, sisi wote tuliopo hapa ni wanadamu. Pamoja na kutofautiana imani zetu, kabila zetu, jinsia zetu, lakini wote ni watoto wa Adam. Ndiye baba yetu, ndiye muassis. Kullukum min adamin wa adam min turabin, nyote mnatokana na Adam na Adam ametokana na mchanga. Tunatofautiana namna ya kumtafuta Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, lakini kwa hakika aliyetuumba sote ni mmoja ambaye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Tukiangalia ukhuwatul insania, udugu wa kibinadamu, Qur'ani katika sura ile ya 4, Suratun Nisa, Mwenyezi Mungu alituzungumzia sisi namna tulivyoumbwa. Akasema, ya ayuhan nasu inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'il lita'arafu inna akramakum 'inda Allahi atqakum. Mwenyezi Mungu anatuita kama wanadamu, enyi watu, hakika sisi tumewaumba nyinyi kutokana na mwanamume mmoja ambaye ni Adam na mwanamke mmoja ambaye ni Hawa ama Eva, na tukawafanya kuwa mataifa na makabila mbalimbali. Ndivyo Mungu alivyojalia. Anasema lengo lake at-ta'aruf, al-hadaf huwa at-ta'aruf. Kumbe lengo la kutofautiana makabila na utaifa, lengo lake tupate kujuana tu, si kwamba taifa moja lijione lenyewe ni bora kuliko wengine au kabila moja lijione ni bora kuliko wengine. Lengo Mungu anasema mpate kujuana tu, kwamba huyu ni Masai Ole Gabriel, huyu ni Makonde Sheikh Mangochi, huyu ni kadha wa kadha, litaarafu, ili mpate kujuana, ndiyo lengo. Lakini sote sisi tunawajibika mbele ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala kama wanadamu tulio sawa katika udugu wa kibinadamu. Na tukiangalia ufundi wa Mwenyezi Mungu, alimuumba baba yetu Adam bila ya baba wala mama. Adam hana baba wala hana mama, alimuumba kwa mikono yake mitukufu yeye mwenyewe. Stage ya pili akaja akamuumba Hawa bila ya mama, baba yake akiwa ni Adam. Baba yake kwa maana ametokana na Adam ambaye alikuja akawa ndiye mume wa Hawa. Adam ameumbwa kutokana na ubavu wa kushoto wa Nabii Adam, na ndio maana ameitwa Hawa, liannaha khuliqat min shay'in hayy, kwa sababu ameumbwa kutokana na kitu kilicho hai. Ameumbwa kutokana na baba yetu Adam. Kwa hiyo Hawa hana baba, hana mama, ametokana na Adam ambaye ndiye baba. Huo ni ufundi wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Lakini stage ya tatu akaja kumwomba Masih Jesus alayhi salatu wassalam, akiwa na mama ambaye ni Bikira Maria, mama mtukufu kuliko wote duniani. Alimzaa Masihi Jesus alayhi salatu wassalam pasina baba. Alizaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu, Jibril, Gabriel alayhi salatu wassalam. Fa arsalna ilaiha ruhana fatamathala laha basharan sawiyan. Hii ni stage ya pili ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake. Tukawa na Jesus mwana wa Maryam ambaye hana baba lakini amezaliwa kwa njia ya Roho Mtakatifu. Na ndivyo Qur'ani inasema na ndivyo Biblia inasema hivyo. Lakini stage ya pili ni mimi na wewe. Stage ya nne ni mimi na wewe. Sasa tumeumbwa na baba na mama. Hakuna kati yetu hapa atasema hana baba hana mama. Yupo? Hiyo ni stage ya nne ambayo Mwenyezi Mungu anaonyesha uwezo wake. Sisi tuna wazazi wetu wawili, baba na mama. Hapo Mwenyezi Mungu utaona kwamba anaonyesha utukufu wake, kwamba sisi kama wanadamu ni ndugu, na sisi kama Watanzania tuna ukhuwatul watan, udugu wa nchi. Kama taifa sisi wote ni ndugu, tunapaswa kuishi kwa pamoja na tunapaswa kuishi kwa amani na utulivu. Al-amnu matlubun fitriya, amani ni jambo ambalo linahitajika kimaumbile. Yani kimaumbile kila kiumbe anahitaji amani, sio mwanadamu tu, kila kiumbe. Hata leo ukimwona kunguru amekaa pale, alafu wewe fanya kuinama tu unaokota jiwe hivi, yule jamaa sasa huyu anataka kuharibu amani, ataruka, kwa sababu ni kitu cha kimaumbile. Kiumbe yote anahitaji amani. Mbwa ametulia pale, inama kuokota jiwe, utaona tayari anaanza, kwa sababu wewe unataka kuvuruga amani. Na ndio maana Nabii Rahma Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akasema, almuslimu man salima an-nasa min lisanihi wa yadi, Muislamu safi ni yule ambaye wamesalimika watu wote kutokana na adha ya ulimi wake na mkono wake. Huyo ndio Muislamu wa kweli. Muislamu wa kweli hawezi akamdhuru mtu mwingine kwa sababu ya utofauti wa imani au kabila. La, anawapa amani watu wote. Na amani hapa Mtume ametaja al-lisan wal yadi, ametaja ulimi na mkono. Kwa maana ili amani ivunjike, ima itakuwa kwa ulimi au kwa mkono, qaulan au fi'lan. Vinavyovunja amani siku zote ni neno au tendo. Na mama yetu hapa Anna Makinda amesema, ameutaja ulimi kama neno, lakini Mtume alitaja na mkono, kwa maana kama kitendo. Utampiga mtu, utachukua haki ya mtu, lazima utavuruga amani, utavunja amani. Kwa hiyo watu wote wanatakiwa wapewe amani, na hayo ndiyo mafundisho sahihi ya Uislamu. Ukiona Muislamu anatoa mafundisho ya kuhalalisha damu ya mtu mwingine kwa sababu ya utofauti wa imani, huyu hajauelewa Uislamu na anaupakazia Uislamu.
Ingia sasa upatikanaji wa vifaa vya studio na ofisi za Babdeo Miladu kupitia 0654 16 20 10 na 0683 89 79 50 ili iwe sadakatun jaria yako. Babdeo Miladu Online TV, pamoja nawe katika kheri.